Yes.
Jembe, hii ni jembe.
Hii mbili kopa.
Hapo.
Hii au mbili moyo.
Yeah.
Kopa au moyo.
Kopa au moyo.
Ndio.
Mbili moyo au kopa.
Ndio.
1, 4, 8 mbuzi.
Ah, yani kutoa aina tu ya
Aina ya karata hii. Hii ni nane mbuzi au karanga.
Nane. Nane.
Karanga, yani tunaita
Nane sehemu tano. Hii hapa.
Anachukua tano.
Anachukua tano.
Okay, teacher.
Kwa wale wa Tanzania hapo zimebaki karata gani hapo?
Kama
Nafanya nani? Hapo kuna
elezea tu,
hii Q jembe. Hii ni karata tu ya kawaida, unafuata maua kama inacheza. Hii ndo unatumia kuishinda. Hii yani moja kwa moja kama umeimba mtu akakupa ua la jembe unashinda moja kwa moja. Alafu hii saba mbuzi inatumika kustopisha mtu. Kwa mfano kama mtu amecheza hii anamaanisha stop. Hii saba mbuzi. Hii mbili kisu. Kwa mfano ikichezwa hii mbili kisu inamaanisha uchukue viwili. Hii nane moyo inamaanisha mtu akicheza mchezo unarudi, yaani unarudishwa nyuma. Kama ulikuwa unaenda kulia unaenda kishoto.
Yes.
Hii hapa ni ina maana nifundishe kama mchezo.
Eh.
Ngoja nichukue nane mbili hizo hizo. Nane moja. Nifundishe mchezo. Kwa mfano mtu akicheza nane mbili anamaanisha mchezo uende kulia, uendelee kama ulivyokuwa unaendelea kulia, mchezo unaenda kulia. Akicheza nane moja, akicheza nane moja mchezo. Labda nimeelezea matumizi yake. K, hii ni K kisu.
Yes.
Mtu akicheza hii K kisu, hii ni kama karata tu ya kawaida, unaweza ukashindia kwa kufuata ua lililochezwa na mchezaji mwingine. Kama ameweka kisu, unashindia hii moja kwa moja K kisu, unashinda, unapata kura. Unaona?
Yes.
Yeah. Hii huwaga nikielezea. Saba nimemaanisha kustopisha.
Yes.
Kwa mfano mtu akicheza saba, akicheza saba mbili, anamaanisha watu wawili wasimame. Yaani wanastopishwa watu wawili akicheza saba mbili.
Wawili. Yes.
Yeah. Cheza karata
Yes.
Hapo hapo stop hapo utakuja kwenye
54.
Ngoja, zinakuwa ngapi karata kwenye hiyo packet?
Box zinakuwa 54.
Yes.
Joka ziko mbili, alafu maua yako 13.
Yes.
Haya, kwa mfano maua yako, yani ua moja zile kisu zote zipo 13.
Yeah.
Alafu maua ulivyo maua kama maua yako manne.
Ndio.
Kuna jembe, ngoja niweke mfano.
Ndio.
Maua yako manne. Kuna jembe, kuna kopa, kuna kisu, kuna mbuzi.
Yeah, ndio maua ya
Kwa mfano haya ndio maua yaliyotawala karata zote.
ndio.
Kuna jembe, kuna kisu, kuna mbuzi.
Ndio.
Hao ndio yametawala karata zote.
Ndio.
Kuna jembe, kuna kisu, kuna mbuzi.
Kuna kisu. Yes. Ah.
Au kuna kopa, kuna jembe, kuna karanga, kuna kisu.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Haya ndio aliyotawala karata zote.
Ndio.
Haya maua yametawala karata zote.
Ndio.
Sasa katika jembe kuna karata 13 zote zina ua la jembe tu. Kwa mfano hapo kuna saba jembe. Haya, alafu kuna A jembe. Tunaanza kuna nini kusummarize ili zifike 13. Kuna saba jembe, kuna A jembe, kuna tisa jembe, kuna mbili jembe, kuna tatu jembe, kuna nne jembe, kuna tano jembe, kuna sita jembe, kuna 10 jembe, kuna J jembe, kuna Kenya K jembe maarufu kama Kenya, kuna nane jembe, kuna Q jembe ambazo zinakamilika zinakuwa 13.
Ndio. Yes.
Hizi maua unaona yanakuwa zinakuwa 13. Kwa mfano tuziakisi kwa kuzihesabu: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3.
Yes.
Ziko 13.
Ndio.
Hapo Zinakamilika zinakuwa 13.
Ina maana kila ua linakuwa na 13 13.
Eh, maua kama mbuzi zinakuwa 13 13.
Asante. Hapo kwa nahisi tumeelewa. Asante sana bwana mkuu
Kwa kucheza ni kufuata maua tu.
kwa kupata maua.
Eh, yani kwa mfano mtu tuweke tufundishe na maana jinsi.